Mimi kama mkurugenzi wa manispaa ya Dodoma na halmashauri hii ya manispaa ya Dodoma, kimsingi kwenye ujio wa makao makuu tumejipanga vizuri. Na ujua unavyozungumzia makao makuu, unavyozungumzia uwekezaji wowote, lazima kuna miundombinu. Huwezi kuleta uwekezaji eneo lolote kama kuna miundombinu. Ninapozungumzia miundombinu nazungumzia barabara, elimu, kwa maana ya miundombinu ya elimu, mashule, mavyuo, afya, miundombinu ya afya, maji, lakini pia tunapambanaje na mambo ya usafi wa mazingira. Sasa eneo la barabara, ndugu watangazaji, Dodoma imebahatika kuwa katikati ya mji. Tuna barabara ambazo zinaingiza kuu na zinazotoa kuu. Unavyokwenda upande wa mashariki kwenda Dar es Salaam, kuna barabara inaitwa ile Dar es Salaam Road inakwenda kule Morogoro upande wa mashariki. Ukienda upande wa kaskazini unakutana na Arusha Road inakwenda Arusha. Lakini ukienda upande wa kusini, kusini magharibi kuna Iringa Road kwenda Iringa, Mtela, Iringa. Lakini pia kuna Singida Road. Sasa hizi barabara zote ni barabara ambazo zinaingiza na kutoa. Sasa kama manispaa tuna mpango ambao kwa kushirikiana na wenzetu CDA tuna mpango wa kuwa na barabara za kuzunguka mji. Leo hii Dodoma tumepitisha juzi Dodoma, manispaa Dodoma kuwa jiji. Kwa hiyo tunakwenda kuwa sasa na jiji la Dodoma. Sasa katika harakati hizi za kufanya makao makuu iwe Dodoma, lazima tujipange. Kwa mfano sasa tumesema tunaenda kuwa na ring roads. Tuna barabara ambazo zinaenda kuzunguka mji. Zitapitia Hombolo. Mtu anayekuja sasa na Arusha Road akiona kuna traffic jam, haoni haja ya kuja na hiyo barabara, anazunguka anakuja anatokea barabara ya Dar es Salaam kupitia Hombolo. Kwa hizi ni kwenye miundombinu tumejipanga, lakini pia mtaona tuna eneo kubwa pale ambalo wenzetu CDA wameshalipanga la uwanja mkubwa wa kisasa wa ndege Msalato. Lakini haitoshi. Kwenye reli kuna reli hii ambayo ni mpango wa kupitia Wizara ya Ujenzi. Itapita hapa mawasiliano na uchukuzi, inakwenda kwa standard gauge reli ya standard ya railway ya ile reli ya kati itapita Dodoma. Kwa hiyo kwa maeneo ya miundombinu ya barabara tuna usafiri wa anga na tuna usafiri wa chini, reli nimeeleza, lakini pia nimeeleza na masuala ya barabara. Lakini pia inakwenda kuwa kama manispaa tunakwenda kujenga stendi kubwa ya kisasa pale Nane Nane. Tumeshazungumza na sasa tuko kwenye hatua za mazungumzo ya mwisho na wenzetu wa LAPF wameonyesha nia na tunaendelea na mazungumzo ya awali. Tunataka watusaidie kujenga pale. Mtakumbuka pale Dodoma Morogoro kuna stendi kubwa sana ambayo ukiangalia ndani ya Tanzania ni stendi pekee ya kisasa kubwa. Sasa sisi kwa sababu Dodoma inakuwa makao makuu tumesema hapana, tunataka iwe kubwa kuliko ile ya Dodoma, ya Morogoro. Kwa hiyo tunakwenda kuwa na stendi ya kisasa pale Nane Nane. Lakini pia tunakwenda hapa Sabasaba tuna eneo la soko. Mtakumbuka nilizungumza awali, Sabasaba tunakwenda kuwa na mpango wa kuwa na soko kuu la kisasa. Kwa kuwa makao makuu lazima tupate watu wataongezeka, lakini tuwe na soko la kisasa linayoenda na hali ya makao makuu. Lakini pia tunakwenda pia na eneo la tuende kwenye masuala ya afya. Afya mtaona tuna hospitali kubwa ya kisasa, nyinyi mashahidi pale Dodoma, Benjamin Mkapa Hospital. Tuna hospitali ya mkoa, lakini sasa tunakwenda kuboresha pia hospitali yetu ya Makole. Tunaipandisha hadhi, tuko kwenye mchakato, tunafikiri kwa bajeti hii ya mwaka 2017 18 tunakwenda kuiboresha iwe sasa hospitali sasa ya kisasa ngazi ya wilaya. Kwa hiyo tumejipanga kwenye masuala ya afya, kwenye eneo la jinsi gani tunaweza kupokea kundi kubwa la watu ambao tunakuja kuwa Dodoma. Wenzetu wa CDA tumeshirikiana nao. Tunakwenda kuwa sasa na upimaji wa ardhi takriban 20,000 hatua ya kwanza. Hatua ya pili tutakwenda kupima viwanja 100,000. Kwa hiyo wale wanaotaka kuhamia Dodoma wasio na mashaka kwenye eneo hili la kupata viwanja. Viwanja vitapatikana vya kutosha kama ninavyoeleza. Tukienda kwenye huduma ya maji, wenzetu DUWASA wanafanya vizuri. Leo hii mtaona Dodoma maji hakuna shida. Nyinyi wa mashahidi waandishi wa habari. DUWASA wanazalisha takriban kwa siku lita za ujazo milioni 61. Na demand kwa maana ya mahitaji ya wanadodoma walio sasa kwa kundi hili tulionalo sasa ni milioni 46. Kwa hiyo tuna Tuna surplus kwa maana ya ziada ya maji lita za ujazo milioni 15. Lakini pia wana mpango mkakati mkubwa kule Fakwa, Chemba, kuna bwawa la kisasa linaenda kujengwa kwa ajili ya maji. Sasa swala la maji Dodoma litakuwa tatizo. Kwa hiyo ni mipango ambayo nimesema manispaa inafanya kwa sehemu yake na kuna taasisi mbalimbali za serikali zinafanya. Mtakumbuka juzi Mheshimiwa Rais amepata msaada wa kujengewa uwanja mkubwa wa kisasa. Eneo tayari limetengwa pale Nara, utajengwa uwanja wa kisasa. Wiki iliyopita tumekaa kikao cha kamati ya ushauri ya wilaya kuipandisha hadhi sasa manispaa ya Dodoma kuwa jiji. Tuko kwenye mchakato wa kwenda ngazi ya mkoa, RCC itakaa. Sasa tunapandisha hadhi ya Dodoma manispaa kuwa jiji, lakini pia na miundo mbinu pamoja na huduma za jamii zinakwenda kwa kasi hiyo hiyo. Lakini kama manispaa mtaona sasa hivi tuna D centers. Kuna maeneo ya uwekezaji ngazi ya chini ya kata, ziko D center 20 tulizozitengeneza sasa zinazoendelea, mtakuja kuziona ziko tatu. Na nyinyi mnajua pale Kikuyu tuna stand na D center moja, stand ya mabasi madogo madogo yanakwenda Mtela huko. Lakini pia tuna D center nyingine pale Msalato. Sio Msalato hapa nani hapa Kizota, kumlazi. Kizota kuna stendi pale ya mabasi madogo madogo. Kwa hiyo tumetoa stendi ndani ya mji, tumezipeleka pembezoni mwa mji ili kuepuka ile traffic jam. Kwamba sasa kwa kuwa watu wanaongezeka, hebu sasa stendi zetu pia ziende pembezoni mwa mji ili kuepuka wingi na ile tunasema traffic jam kama wenzetu wa Dar es Salaam. Lakini pia tuna soko na D center nyingine na stand tumehamishia pale Chang'ombe. Na hizi D center zingine zote zinaenda kuendelezwa kwa sasa. Kwa hiyo kwenye miundombinu umezungumza, na pia kwenye uwekezaji kama manispaa ya Dodoma, na sisi tunakwenda kuwa na ofisi ya kisasa ya manispaa. Tuna uwanja mkubwa pale eneo la Convention Center, kunavyoelekea UDOM pale tutajenga ofisi kubwa, na itakuwa sio ofisi tu ya manispaa, itakuwa Municipal Investment Center, kwa maana ya ofisi na maeneo makubwa ya biashara. Hapa tutahama kwa sababu ile eneo si rasmi kwa ofisi. Tulipisha mkuu wa mkoa ofisi yetu ya manispaa, tumekaa hapa, hii ni majengo ya shule. Sasa tumeshazungumza na watu wa TIB, wenzetu wa TIB, benki, na nimesema tunazungumza vizuri, tuko kwenye hatua za mwisho kabisa kukubaliana watujengee sasa ofisi ya kisasa, tuwe na Municipal Investment Center. Sasa hii ni mikakati na mipango ya ujio wa makao makuu, na tunatarajia kupata kwa hii phase 1, hatua hii ya awali, wanaohamia serikali sio chini ya watu 2000. Kwa hiyo niseme ndugu watangazaji, ni haya machache nimewaeleza mipango mikakati ya kuifanya manispaa ya Dodoma au kutomwangusha Mheshimiwa Rais, kuhakikisha Dodoma sasa inakwenda kwa makao makuu.